Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
H Baba mzee Mwanza.
Namshukuru Mungu alhamdulillah, ni jambo la kushukuru.
Naona life is good.
Hamna, unapokuwa na Diamond basi wewe jua tu maisha yako yatakuwa mazuri kwa sababu Diamond ni mtu wa watu, pia ni mtu ambaye anapenda kugawana kile alichonacho na kile anachokipata na watu wengine, ali peke yake.
Tetesi za kwamba una mpango wa kumuomba msamaha Harmonize ili mambo yaweze kwenda sawa.
Nani?
Yaani kwamba H Baba ukapiga magoti kwa mdogo wako pale.
Nani?
Yaani ukapiga magoti kwa mdogo wako. Bwana nimekusema sana.
Hivi unamjua H Baba? Unamjua H Baba?
Lakini kuomba msamaha nako ni vyema ili mambo yaishe.
Kuomba msamaha kupo, ndio maana mimi nilimuomba msamaha Diamond Platnumz pekee kwa sababu ni mtu ambaye nilimkosea na nikamwomba msamaha. Na Diamond ni mtu ambaye mimi naheshimiana naye na tunaishi vizuri mimi na yeye. Kwa hiyo upendo ndo kitu kikubwa. Yaani Diamond hana dharau na watu wake. Diamond anasisitiza sana watu wake kupata kile kitu ambacho wanastahili kupata. Diamond anakuambia kwamba usimdharau mtu hata siku moja. Ndio maana Diamond anaishi na watu bila kuwadharau. Upendo ndio umetawala. Diamond hapendi dharau. Anakuambia kabisa unemdharau leo, kesho unajua anakuja kuwa nani. Tuseme basi 2035 au na 40, haya umelala umeamka H Baba ndio rais. Unafanya nini? Sababu hujui la kesho, hujui kesho nani anakuja kuwa nani, hujui. Heshimu kila mtu, usiyemjua, unayemjua, unayemuona na ambaye umuoni, mheshimu. Watu wanaheshimu mpaka upepo. Sembuse binadamu. Heshimu kila kitu, hata mmea unaoona wewe uheshimu. Nzi anaheshimika mpaka sisimizi anaheshimika. Heshimu kila unachokiona mbele yako, usidharau. Huwezi ukajua. Huyo huyo nzi anaweza kakuua wewe. Sisimizi huyo anaweza kakuua wewe. Heshimu kila mtu, ndio silaha kubwa. Unatuona sisi wakina H Baba tupo, ni heshima. Diamond anaheshima sana. Mimi nataka niwaambie, Diamond anaheshima sana. Yaani Diamond ni mtu ambaye yani hata kama amekukosea atatafuta njia na namna yote ya kukaa naye sawa.
Sheikh Mansur.
Sheikh Mansur hana tatizo. Ndio maana unaona sasa huyo ndugu yenu Mr. Nyadundo anahangaika kila siku. Hata ajibiwi. Yaani kama nyinyi mnavyosema H Baba ujibiwi, na yeye kajibiwa lini? Msimhukumu tu H Baba. H Baba unaongea sana. Jamaa hajawahi hata kukujibu, muulize naye ashawahi kujibiwa. Ndio maana unaambiwa bosi wa mwisho ni Mungu. Yaani mimi mwenyewe na bosi wangu, lakini na bosi wangu ana bosi wake, na yule bosi ana bosi wake, na yule bosi ana bosi wake. Mwisho wa siku bosi wa mwisho ni Mungu. Kwa hiyo na mimi kama sijibiwi na yeye ajibiwi pia.
Huwezi kupiga magoti kama ulivyopiga magoti pale kwa Diamond Platnumz.
Kwa Simba, na nitarudia tena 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 kupiga magoti tena. Mengine.
Lakini kwa mdogo wako uende kumuomba msamaha.
Ama cha mdogo wangu, yeye angejua kwamba watu wanatakiwa kuishi kwa heshima, itakuwa nilipe fedha zangu. Siongei kinafiki. Ndio maana mpaka leo bado nazungumzia hicho kitu. Kwa watu hichi, mambo yashapita, haliwezi kupita dhuluma.
Uende mahakamani. Niwe kama kweli Konde Boy hajakulipa haki yako, nenda mahakamani, ndio sehemu sahihi ya mwafaka.
Sawa. Na yeye juzi alivyokuwa analalamika kuhusu nyimbo zake, kwa nini asingeenda mahakamani naye? Kwa hiyo na yeye anatakiwa aanzie mahakamani. Mimi hela yangu atanilipa tu. Amini mimi ninachoambia, atanilipa tu hela yangu.
Ni mwaka wa ngapi huu sasa unalalamika na ujibiwi?
Ndio maana mahakamani kuna kesi za miaka 10 mpaka 30. Yaani wewe unakaa rumande unasubiria kesi miaka 10 15, alafu ndio unahukumiwa tena miaka 30. Kwa hiyo mimi niishamwachia Allah pekee, lakini kauli yangu nazungumza kila siku, nilipe fedha yangu, iheshimu sana. Mimi mtu mzima, siwezi kung'ang'ania kiasi kuna kwambia niliumia kwa sababu nilifanya kazi kubwa sana.
Nikisoma comment kwa mashabiki unasema kwamba H Baba wewe ni mtu mzima. Kwa nini? Kwa nini?
No. Mimi sio mtu mzima. Usinipeleke kwenye utu uzima. Hapo ndo wanaponikoseaga mimi. Na heshima ndo naposhuka hapo. Mimi sio mtu mzima. Utu uzima wangu nini? Kuwa na nguvu za kiume. Kwa sababu kuna mtu wanakutafsiri wewe, yani wewe mtu mzima sababu nguvu za kiume zako zimejaa, yani ndo anahangaika nazo. Kuna mtu anaongea hivyo hana hizo nguvu za kiume, anahangaika.
Siishi hivyo, mimi ni mdogo. Nimejilinda, nimejikinga, ndio maana nipo kwa uwezo wa Allah.
Kwa hiyo unaosema kwamba H Baba wewe ni mtu mzima, ni vyema ukaacha kushindana ama kujibizana na madogo,
Kwenye nini? Sasa mimi nashindana nani? Nani mdogo? Hesa mdogo si akanyonye? Mimi nashindana nani? Haya basi, haya mimi sawa, haya basi nashindana na mtu.
kwamba unayemzungumzia ni kijana mdogo.
Wakati anaimba wimbo hakujua mimi ni mtu mzima. Wakati watu wanaopenda ule wimbo wanacheza wanaimba, hawakujua ameimba ni mtu mzima. Kwa mimi nimeomba msaada. Nimeomba haki yangu, nilifanya kazi. Kuna mijitu imekaa ni mipumbavu tu. Yaani kazi yao ikisikia mtu anadaiwa inakuja kushadadia. Wewe hujadhulumiwa. Niombe fedha nikupe, sio dhuluma. Dhuluma mtu ataizungumza kila siku. Ndio maana unaambiwa hata siku zote maiti haizikwi mpaka anayedaiwa na anayemdai jambo liishi. Naongea uongo? Naongea uongo? Dhuluma ni kitu kibaya sana ndugu yangu.
Kati ya wewe
PTV, dhuluma ni mbaya sana ndugu yangu. Mimi nakwambia kabisa dhuluma ni kitu kibaya. Na uzuri wa Nyadundo kasoma dini anajua. Uzuri wa Nyadundo babake ni shehe tena mkubwa, mimi namheshimu yule mzee, nampenda sana yule mzee, namheshimu sana. Wanajua dhuluma ni kitu kibaya sana. Nataka nimwambie mzee wangu, mimi sikupewa chochote na mwanao. Narudia, sikupewa chochote na mwanao. Kuna watu wanatafsiri vibaya. Attitude ya Baba kaimba kapewa, hata show tu sijawahi kupewa. Show tu, yani chuki zimeanzia baada ya wimbo kufanya vizuri. Show zangu zenyewe zikazuiliwa, kila kitu kwa tena kinazuiliwa. Yani mipango yote inazuiliwa. Tatizo nini? Kuimba tu huo wimbo. Kwani nimeanza kuimba huo wimbo? Basi toa Afropop kama hiyo.
wakati unapigiwa simu kuahidiwa kwamba kuna mtonyo kiasi gani?
Mimi sijawahi kupigiwa simu na mtu. Mimi nilikuwa pale tumefanya kazi, hilo nishalizungumza. Sasa hivi nishachoka. Ni swala la kutekeleza tu, wanipe hela yangu. Shachoka, hiyo nitaiongea mpaka naingia kaburini, wanilipe fedha yangu ya attitude. Nilifanya kazi. Wanakuambia kelele za chura hazimtishi ng'ombe kunywa maji. Sasa kuna kelele za H Baba zinakutisha wewe kuvuka maji. Yes.
Kijana hatishiki na kelele zako za miaka yote.
Yule sio kijana, yule ni mzee. Yaani wewe unapotembea na watu wazima na wewe ni mzee. Kwa sababu kuna watu wazima anatembea nao ambao hata mimi siwezi kutembea nao. Sasa yeye ndio mzee. Mimi bado mdogo sana. Alafu mimi hizi ndevu za ukoo, mimi bado mdogo sana. Na hizi ndevu ndio wanawake wengi wanapenda. Yani ndio nikupe siri. Yani wanawake wengi wazuri wenye mionekano mizuri, achana na wale walioshindikana. Wanawake wazuri wenye mionekano mizuri wanaopenda wanaume wazuri. Hata kuuliza tu babe una ndevu? Akiona ndevu hazipo umemkosa. Sasa wengi mimi DM yangu imejaa. Kiuhalisia DM yangu mimi imejaa. Ndio msanii pekee natongozwa kuliko wasanii wote.
H Baba unasema?
Mimi nakwambia kweli, DM yangu mimi imejaa. Wengine mastaa kibao, madem kibao, ni tofauti na Tanzania, nje ya nchi kibao, fresh, lakini mimi huwa namsikiliza mtu, nazungumza naye, akileta mahusiano tumeishia hapo hapo.
Kwa hiyo unatongozwa sana.
Mimi ndo naongoza. Achana wale macheki bobu wale mabishuti. Mimi yo DM yangu inatongoza watongoza check bobu wako na kulamba mdomo, watu wanaangalia kidume, yani wanaangalia huyu mtu huyu. Mimi nahangaika na mtoto hapa ili mwamba ili sasa likikaa hapa, hapa bie. Watu wanahangaika. Sema mimi ndo sipendi kutumika vibaya. Ndio msanii pekee sipendi kutumika vibaya. Sipendi kabisa. Ndio maana hata wewe mwenyewe unahangaika kujua mahusiano yangu yakoje. Sipendi kutumika vibaya. Mimi natumika kwa faida. Suni tu tawatangazia kwamba kuna 1 2 3 4 5, lakini mimi napenda kuishi kwa upendo na amani. Mimi ndo DM yangu imejaa mpaka sasa hivi nakwambia, hata tukiwa tunaanza kuongea mimi na wewe hapa, nahisi messages zilizoingia ni nyingi sana mpaka sasa hivi. Lakini mimi napenda ule upendo. Watu wengine wanakuja kukushauri kuambia nini na nini. Kuna mwingine anakuja si anakupenda kwa mapenzi, no, anataka umshauri, unamshauri. Mwingine aje kupata mtoto, anakuuliza wewe umefanyaje H Baba, inakuwaje? Unamwelekeza fanya hivi, fanya hivi. Kwa DM yangu mimi imejaa vitu vingi. Mimi kama mtu anahangaika na tatizo la uzazi kuhusu mtoto anampataje, niulize tu, nitakusaidia, sababu sio wengine tunajua. Achana na wewe unavyosikia. Wewe sisi tunajua hivyo vitu. Kimila na desturi, mimi Msukuma, najua.
Najua taratibu zote.
Najua mimi hata ukienda kumuuliza Flora atakujibu kitu ambacho mimi nakwambia, ambaye ni alikuwa wife wangu, sasa hivi ana maisha yake, lakini mimi namheshimu Flora, nampenda sana na namheshimu. Nitaendelea kumheshimu sababu nimezaa naye na alikuwa mke wangu. Atakwambia, niliwahi kumwambia tunaanza na mtoto wa kike, tukamleta Tanzanite.
Yeye anacheka haamini.
Hajaamini. Ndio maana kwamba siku ukimhoji muulize atakwambia chochote. Alafu nikamwambia sasa hivi tunafuata zamu ya mtoto wa kike, wa kiume.
Ndiye akaja Afrika. Akanambia wewe hapana hichi. Nikamwambia hapana. Sasa hata watoto wangu wa mwanzoni ilikuwa ni hivyo, nilikuwa nawapangilia hivyo. Alafu hata sasa hivi anayekuja nishajua ni nani. Kwa hiyo mimi naamini ni kwa uwezo wa Allah pekee, namshukuru Allah. Na pia kuna muda ambao unatakiwa kupunguza stress ili uweze kutengeneza jambo, kutengeneza mtoto. Kwa usiwe na hofu kwenye hilo. Njoo DM tu. Bana, tunasaidizana. Mimi sikuombi chochote kwa sababu wewe ni kidume ushashindwa, imeshindikana. Kama ni mwanamke kashindwa, imeshindikana, hata kuelekeza cha kufanya, jisaidie mwenyewe. Sababu unachokijua wewe basi wasaidie na wengine, usife na ujuzi huo.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Acha Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.